Kwa hiyo mdogo wako sasa hivi ana enjoy maisha mazuri kabisa na aliyekuwa mke wako.
Ni kweli.
Kwa hiyo mdogo wako sasa hivi ana enjoy maisha mazuri kabisa na aliyekuwa mke wako.
Ni kweli.
Natoa pole.
Moyo ukishauma kuna unapoa.
Sasa maana mke wako amegeuka shemeji sasa.
Mimi nilikuwa sipo, napigwa simu na majirani, bwana
MB Dogg Master Like Karateka anaangalia PTV Tanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy Zine House, one love.
Bwana mtazamaji, ni kwamba nipo na kijana ambaye mdogo wake aliingia kwenye mahusiano na mke wake. Bwana mtazamaji, ni kwamba nipo na kijana ambaye mdogo wake aliingia kwenye mahusiano na mke wake.
Changamoto kubwa. Unajua katika maisha kama wewe ni mwanaume, bado una moyo ujasiri. Kama sio ujasiri, unaweza kumeza tamu zako. Lakini una moyo wa ujasiri, jipange haswa.
Kwa hiyo yule mke wako wa kwanza ambaye ulikuwa naye ulimuoa kihalali kabisa.
Kihalali. Na huyu wa pili nimeoa kihalali.
Sasa ilikuwa kuwaje yule mke wako wa kwanza mpaka mdogo wako akaingia naye kwenye mahusiano? Ulijichanganya wapi wewe kama kaka sasa?
Sikujichanganya sababu mimi nilikuwa mwanzo nilikuwa mtu wa masafa marefu na magari kwenda Kongo. Kwa ndio hilo ikatokea kwamba mimi natoka, mdogo anatembea na mke wangu.
Ilikuchukua muda gani mpaka ukagundua kwamba mdogo wako yupo kwenye mahusiano na mke wako sasa?
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Yeah. Ndio miaka miwili ndio kuja kugundua, nikafanya bwana niache kabisa, nimwache mdogo wangu afanye alizike naye kwa sababu mimi sikuzaa naye. Huyu wa pili ndio nimezaa naye. Watoto watatu.
Mke wako alikuwa ni kabila gani?
Ah, huyo alikuwa ni Mkinga. Mimi ni Mbena.
Wakati upo kwenye misafara ya magari makubwa kwenda huko Kongo, ulikuwa unakaa muda gani?
Kule ni muda mrefu. Sasa unaweza kwenda Kongo, unaweza kurudi kama miezi mitatu, kama miezi mitatu, kwa sababu kupokea mzigo sio leo.
Kwa hiyo siku hiyo natoka Kongo na kuja huku, mzee umechoka, mzee umemisi mke wako, kufika huku ukamfumania mke wako yupo guest kabisa na mdogo wako kabisa wa tumbo moja.
Ndio. Na siwezi kumdhibiti kwa ni mdogo wangu. Siwezi kumpiga kufanya nini? Sio kifanya kwamba ni mdogo wangu baki na huyo. Mimi nikabaki peke yangu kivyangu, nikaoa mwanamke mwingine.
Kwa hiyo mzee, hiyo ilikupa wakati mgumu kiasi gani?
Nilikuwa nipata changamoto kwa sababu najua nini na iliniuma kwa sababu nilikuwa nikimpenda. Iliniuma sana katika moyo wangu. Lakini sasa ni basi wanawake wapo wengi, siwezi kufanya nini? Kubaki na mwanamke mmoja, ndio mwanamke ndio nimeoa na naishi naye hapa Ubungo Maji. Sasa na watoto watatu naishi naye kama kawaida. Na mdogo naye kazaa watoto wawili.
Yule ambaye yani yule mke wako ambaye ulimuacha kwa sababu ulimfumania mdogo wako yuko naye guest na sasa hivi anaishi naye, uliamua muachie na amezaa watoto wawili.
Yangu mimi. Ya, ni kwanza ni mdogo wangu. Siwezi kumpiga au kufanya jambo lolote. Nikamwambia bwana bana, kama wewe kubaki naye, baki naye. Mimi nitafanyaje? Ndio mwanamke mwingine. Na kweli mwanamke mwingine naye kabaki na yule. Basi maisha yanaenda kwa sababu ni mdogo wangu. Ingekuwa mtu mwingine kaza sawa, lakini huyu ni mdogo wangu. Damu moja mimi, baba mmoja, baba mmoja, mama mmoja.
Kwa hiyo mdogo wako sasa hivi ana enjoy maisha mazuri kabisa na aliyekuwa mke wako.
Ni kweli. Na anaishi naye vizuri kabisa. Na sijasikia ugomvi naye wote. Nipo anaishi naye na mpaka leo bado wapo naye, na mimi na mke wangu yupo hapa naishi naye.
Mzee, watazamaji wanauliza ilikuwa muda gani huo wakati unanyang'anywa sasa, wakati huo unamfumania mdogo wako akiwa na mke wako?
Ni mwaka mmoja umepita.
Mwaka mmoja uliopita.
Umepita mwaka mmoja toka nimfumania bado niliachana naye, imepita miaka miwili.
Ulishawahi kushtuka huko nyuma kwamba mke wako anatembea na mdogo wako?
Ya, nishakuambiwa na watu mbalimbali, ila mimi nilikuwa napinga kwamba si kweli. Lakini nikaja kujua kwa macho yangu mwenyewe mawili kwamba kweli mdogo wangu anatembea na mke wangu. Lakini ile niliacha. Nikaenda kituo cha polisi nikaripoti, wakaniambia bwana uje naye. Nikaenda naye pale nikaripoti, niliporipoti akaniambia sasa mimi cha kufanya siwezi kumfunga mdogo wangu wala huyu mwanamke. Sasa mimi nikifanya wao wabaki kama wao kama wao. Na mimi nitamchoma na mwingine, ni mdogo wangu, siwezi kumfunga nani. Hiyo tu babu.
Wewe majirani jirani walikuwa wanakuambia bwana kijana kuwa makini, maana mdogo wako ananyemelea nyemelea hapa kwa shemeji yake ambaye ni mke wako.
Washaongea sana lakini mimi nilikuwa napinga kwa sababu siwezi kuamini. Mimi nilikuwa sipo, napigwa simu na majirani, bwana bwana njoo sehemu fulani. Na ambao ni mtu ambaye tumesoma naye. Akaambia njoo guest fulani. Kweli nienda pale guest nikamkuta mdogo wangu na yeye mwanamke. Basi nikasema anyway siwezi kufanya ni kugombana naye kupigana naye.
Kama kuacha mimi nikaondoka.
Wakati huo huyo jamaa yako anakupigia simu, alijua umesharudi Bongo kutoka Kongo ama ilikuwa kwaje?
Nipo njiani ndo narudi.
Ulikuwa huko njiani unarudi?
Ndio. Kwa nikataka kurudi ndo akanipiga simu, bana njoo sehemu fulani, guest fulani, mdogo wako yupo na shemeji sema yake. Kwa yupo na shemeji yupo guest fulani, njoo. Kwani kufika kwani mimi nishuka gani kaenda pale. Kwa hiyo namkuta mdogo wangu na mke wangu mimi. Kwa hiyo nifanye niache kwa sababu sikuzaa naye. Ingekuwa nimezaa naye sawa sawa, nimezaa naye bini nibaki naye, lakini sikuzaa naye hata mtoto huyo hata mmoja. Nikaachana naye nikamwambia mdogo wangu baki naye mke wangu. Na mimi kama nikamgea. Mimi ni Muislamu, sio kama ni Mkatoliki, ni Muislamu. Sawa, naweza kuwa naye hata wanne. Basi nikaachana naye mpaka naishi mimi na mke wangu yupo hapa Mungu Maji. Nafanya kazi hapa. Yeah.
Sasa vipi mawasiliano sasa? Maana mke wako amegeuka shemeji sasa.
Sasa tunashare vizuri kwa sababu kama mimi namta shemeji. Sawa? Namta shemeji kwa mdogo wangu. Namta shemeji kama tunaongea vizuri kabisa kwamba ile nini hatubagwani. Ni mke wangu lakini namta shemeji. Mbona shemeji vipi kazi nasemaje vizuri? Wapo wanaishi Njombe, naishi huku. Mpaka tunaongea vizuri na mdogo wangu naye tunaongea naye kila kitu tunaongea naye. Hakuna ubaguzi naye wote. Na anajua kama nimeoa. Na nyumbani naye tunaendaga wote na mke wangu ambaye yupo huko. Umeona? Kwa hiyo hamna ubaya. Ni
Mzee baba, huo ni mkasa mzito ujue.
changamoto kubwa najua, lakini ndivyo unajua katika mapenzi mtu ushapenda, moyo ukishauma kuna unapoa. Ukishaacha unapoa. Na mshapoa. Kwanza ni shemeji yangu na nikitoka huku na mke wangu huku na ni shemeji yake kule mdogo wangu. Kwa hiyo hakuna utata una wote.
Mdogo wako anaishi naye yule mke kwa amani kweli?
Kwa amani zote kabisa, ni mdogo wangu. Asha kama naye kashafunga ndoa kabisa. Naye pia. Kwa sababu tulishakata mkataba akafunga ndoa kae na yeye. Kwa anaishi kwa amani na akazaa watoto wawili. Kwa tunaishi kwa amani kabisa yani.
Haogopi kwamba ipo siku naweza ukamgeuka usiku kampiga mapanga kwamba zile hasira bado hazijaisha kwamba da mdogo wangu na enjoy maisha vizuri na huyu mwanamke ambaye alikuwa mke wangu, hii sikubali, lazima nikupe angalau hata jeraha.
Amna. Kwanza ni mdogo, siwezi kumzuru mdogo wangu. Najua mimi tumezaa tupo wawili basi. Kwa siwezi kumjaribu wala kumpiga panga nini. Bana ishi kwa amani na mimi kwa amani basi.
Mzee, huo moyo wa ujasiri huo uliotoa wapi?
Mimi ni mbena, lazima niwe ujasiri. Siwezi kugombana na mtu yeyote. Kwa sababu nimefunzwa mimi na wazazi wangu usipingane na mtu yeyote au mtu unayekaa naye karibu usipende kugombana naye, ishi naye kwa amani. Unajua mtu anapokutukana kwa sababu anafundisha. Umeona? Kwa nini nifunza vile? Kwa sababu mdogo wangu baki na wewe na mimi nabaki na kwangu.
Mara mwisho ulionana naye lini huyo shemeji yako ambaye alishawahi kuwa mke wako?
Hamna kesi unaona naye kwa sababu kila mwaka mwezi wa 12 na nyumbani kusalimia. Umeona, lazima tuone naye naye nimuone. Lakini nikifika nyumbani na ana chumba chake. Nikimwona bana namsalimia basi shemeji vipi, safi safi, maisha naondoka zangu. Naenda kwenye nyumba yangu na mimi na nyumba. Na kwenye nyumba yangu naishi vizuri.
Lakini vipi sasa ukishafika pale nyumbani, hujawahi hata siku moja kutamani tamani hivi kwamba bwana yale mambo yetu ya zamani kama tukumbushiane hivi kwa sababu mahusiano yetu yalikuwa ni mazuri sana?
Hapana, sijawahi kutamani kwa sababu ni na mke wangu nishafunga naye ndoa. Siwezi kutamani. Nitamtamani huyu ambaye nilio naye. Sio huyu mdogo wangu, mke wa mdogo wangu. Sasa ni mke wa mdogo wangu, sio mke wangu mimi tena. Ni mke wa mdogo wangu, siwezi kutamani tena. Kwa hiyo moyo ushakufa, nipo na huyu mwingine.
Mzee baba, mzee hii mwanangu umenisisimua sana. Kwa hiyo mdogo wako sasa hivi ana enjoy maisha mazuri kabisa na aliyekuwa mke wako.
Ni kweli.
Kwa hiyo mdogo wako sasa hivi ana enjoy maisha mazuri kabisa na aliyekuwa mke wako.
Ni kweli.
Natoa pole.
Moyo ukishauma kuna unapoa.
Sasa maana mke wako amegeuka shemeji sasa.
Mimi nilikuwa sipo, napigwa simu na majirani, bwana
MB Dogg Masters like a karateka anaangalia PTV Tanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy Zine House, one love.